Habari za wakati huu na karibu katika MshikemshikeViwanjani usiku wa leo ukiwa uko nami Moses Mohamed. Kubwa zaidi ni kuambie kwamba tunayo furaha kuwatangazia rasmi kwa Ecobank ndiye mkuu wa huduma za kibenki katika michuano ya mataifa ya Afrika AFCON inayoendelea nchini Ivory Coast, ambayo ilianza Januari 13 na inatarajiwa kufikia tamati Februari 11 mwaka huu. Ecobank wanajivunia kuunganisha pamoja wa Afrika kwenye mashindano haya makubwa yenye msisimuko katika ukanda wa Afrika, wakiwa mmoja ya wadhamini wakubwa wa mashindano hayo. Fungua akaunti hivi sasa au tumia akaunti yako ya Ecobank. Weka amana katika akaunti yako ili ujiweke katika nafasi ya kushinda zawadi za kusisimua za AFCON. Tumia akaunti yako kufungua fursa lukuki. Wasiliana na Ecobank kwa simu ya bure namba 0800110021 au tembelea matawi ya Ecobank yaliyopo Dar es Salaam, Mwanza pamoja na Arusha kuweza kupata maelezo zaidi. Endelea kuishangilia Taifa Stars katika michuano hii ya AFCON ukiwa na Ecobank. Ecobank, mshirika mkuu wa huduma za kibenki katika michuano ya AFCON. Ecobank, a better way, a better Africa. Tuendelee na taarifa nyingine za MshikemshikeViwanjani hivi sasa, tukiangazia klabu ya Fountain Gate, Singida Fountain Gate. Rais wa klabu hiyo ya Singida Fountain Gate, Japhet Makau, ameeleza sababu za klabu hiyo kufungiwa kusajili na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, huku akibainisha baadhi ya sababu zikiwa ni mikataba mibovu na baadhi ya kampuni.
Sasa tunafikiaje katika kuhakikisha kwamba tuna solve changamoto zile zilizokuwepo? La kwanza ni kuhakikisha tunazungumza na wachezaji na watu wote ambao tunadaiana na kuhakikisha kwamba tunaweka mambo yetu vizuri. Lakini la pili kuona jinsi ambavyo tunaweza tukatafuta fedha za kuhakikisha kwamba tunalipa yale madeni ambayo yalipaswa kulipa. Sasa fedha tunazipata wapi? As a club, shughuli yetu kubwa ni biashara ya mpira, na biashara ya mpira inatokana na wachezaji. Kwa hiyo tukaamua kama club kuhakikisha kwamba tunawaweka sokoni baadhi ya wachezaji wetu ambao tunadhani wanaweza kuwa na markets kubwa kwenye soko na kuweza kutupatia fedha kuhakikisha kwamba tunamaliza changamoto ambazo tulikuwa nazo kama club, ili tumalizane nao na tumalizane na FIFA ili tuweze kurudi kwenye mstari. Kwa hiyo club kadhaa tumekuwa na mazungumzo nazo na ni kweli tume toa wachezaji kadhaa kwenda kwenye vilabu mbalimbali na wengine ndani ya nchi na wengine wakienda nje ya nchi. Kusudi kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaweza ku raise up funds ambazo zinaweza kutusaidia kumaliza changamoto ambazo tunazo kama club. Lakini la pili ni kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tuka cut down expenses, tubane, to control expenses zetu na kuhakikisha kwamba tunakuwa na club ambayo inaweza ikajiendesha vizuri bila kuingia kwenye changamoto zozote za masuala kama hayo.
Wakati huo huo, klabu ya Singida Fountain Gate imemtambulisha afisa mtendaji mkuu mpya wa klabu hiyo Kidawawa Tabitha, ambaye awali alikuwa afisa masoko klabuni hapo.
Tumekubaliana na aliyekuwa CEO wa klabu yetu Botswana Sikwane kuachana naye na tumemchagua Bibi Tabitha ambaye amekuwa marketing manager wetu kwa kipindi kirefu kuwa CEO wa club. Tabitha yuko ndani ya mpira kwa muda mrefu, lakini ni msomi wa masuala ya human resource na ni mtaalamu sana wa marketing. Fountain Gate inaweza kuwa ni timu ambayo ina sponsors wengi kuliko timu nyingi ambazo unazifahamu kwenye ligi kuu ya Tanzania, na kwa sehemu kubwa mchango mkubwa ni kazi kubwa ambayo amekuwa akifanya Tabitha kuweza kukutana na sponsors na kuweza kuwashawishi kuja kusponsor club yetu. Kwa hiyo yeye anakuwa CEO wa club yetu.
Napenda kumshukuru sana rais wangu Mr. Japhet Makau, na napenda kushukuru bodi ya wakurugenzi wote walioweza kunipa nafasi hii ya kuwa CEO. Kama mnavyofahamu, mimi nimekuwa marketing director kwa muda mrefu kidogo na Singida Fountain Gate, na mmeona wadhamini tulioko nao, Of course ilikuwa journey sio rahisi, lakini namshukuru Mungu kwa sababu at least we among vilabu viliokuwa na sponsors wengi sana.
Katika hatua nyingine, rais wa klabu ya Singida Fountain Gate Japhet Makau amesema klabu hiyo haitaathirika kwa kuondokewa na baadhi ya wachezaji wake muhimu akiwemo Gadiel Michael ambaye ameondoka kuelekea Afrika Kusini.
Kila mchezaji aliyeondoka kwenye position kuna quality players. Gadiel Michael na Yahaya Mbegu. Yahaya Mbegu hakupata nafasi kubwa ya kucheza kwa sababu ya kuwepo kwa Gadiel Michael, lakini quality of the player ni quality kubwa sana. Kwa tunaamini kwamba hakutakuwa na gap lolote kubwa kwa kutoka kwa Gadiel Michael wakati yuko Yahaya Mbegu na Amos Kidikilo katika hilo eneo. Lakini meona kwenye central defender ameondoka Onyango, na pale tuna central defender zaidi ya wanne. BMS, tuna Mangalo, tuna wachezaji zaidi ya Hamadi. Kwa hiyo pale hakuna impact yoyote. Kwenye defensive midfield ameondoka Chuku, lakini pale tulikuwa na Aziz, the national team player. Laki, Aziz na Kagoma. Kagoma national team player na Aziz katika lile eneo. Bado hatuoni kama kuna athari. Attacking midfield ameondoka Chuku, lakini ninyi mtakubaliana na mimi kwamba tulikuwa na best player wa last year Bruno. Bruno hapati nafasi kwa sababu ya uwepo wa Chuku. Mchezaji unamuuza anapokuwa kwenye peak, ndio unamuuza, unamrelease. Na huu ndio umekuwa utamaduni wa Fountain Gate. Wanaofuatilia soka la wanawake wanajua last year tumeondoa wachezaji 7 kwenye timu yetu ya wanawake. Wameenda kwenye vilabu mingine. JKT mwenyewe kanifaika na wachezaji 4. Kwa hiyo sio jambo ambalo ni jipya ambalo tumelianza kama Fountain Gate. Kwa hiyo hatuoni kama kuna athari kwa sababu coach was involved na amependekeza na ameona kwamba inawezekana kuwatumia wachezaji waliopo kwenye zile nafasi ambazo wachezaji wameondoka na vile vile tukaweza kufanya vizuri.
Kama hiyo haitoshi, pia rais huyo wa klabu ya Singida Fountain Gate Japhet Makau amethibitisha kununua uwanja wa Gwambina uliopo kule wilayani Misungwi jijini Mwanza, huku akisema uwanja huo utatumika kwa ajili ya program za vijana.
Kwamba tumenunua uwanja wa Gwambina ni kweli, Fountain Gate imenunua uwanja wa Gwambina, na kama mnavyofahamu uwanja wa Gwambina ulisimama kwa muda mrefu kutumika. Tuko kwenye kutengeneza vizuri na kuhakikisha kwamba unarudi kwenye standard yake nzuri. Kwa sasa ule uwanja utatumika kwa ajili ya program za vijana. Tunaanzisha program yetu ya vijana pale, tunaita Youth Empowerment Through Soccer, inaanza kule kwenye uwanja wa Gwambina na zile hostel. Kama kutakuwa na hitaji la kuihamisha timu kuipeleka Gwambina, basi hiyo ni taarifa tofauti tutaitoa, lakini kwa sasa hatuna taarifa hiyo ya kuipeleka timu yetu kwenye uwanja wa Gwambina.
Kitoka huko Singida Fountain Gate, hivi sasa turejee Dar es Salaam ambako wanachama na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wamesema wanaamini wachezaji waliosajiliwa klabuni hapo wataisaidia klabu hiyo na wanaamini itafanya vema msimu huu.
Uwezo nimeuona, ila kitu ambacho nachoweza kukisema, uwezo ukaingia kwenye timu kwa mara moja ukapata mfumo wa kuingia moja kwa moja, sababu hizi timu zinakuwa zina miko yao, miko iliyokuwa kwenye timu kwamba unaweza ukaingia ukatoka kule ulipokuwepo ukaja aidha ukafaulu au ukafeli. Kwa hiyo sasa mimi nachoweza kusema kwamba kitu ambacho nilichokiona mimi kwa wachezaji wale, maigizo mapya, mambo mazuri hapo.
Matarajio sisi timu yetu ifanye vizuri kwanza, kitu namba moja. Kuonyesha usajili, mchezaji anaweza akawa bora kwenye timu ambayo ligi ambayo ametoka akawa mzuri, lakini akaja kwenye timu yako akashinda kuperform. Kwa hiyo yote kwa yote tunasubiri swala la muda, lakini tunafikiri watakuwa wako vizuri kwa muonekano wao, kwa namna viongozi walivyofuatilia, nafikiri watakuwa wako vizuri.
Nianze kwa Baba Kasa. Baba Kasa kiukweli, kwanza Simba ni tajiri ya viungo na viungo wengi. Kwa hiyo pale kwenye kiungo sina mashaka, kiukweli ameonyesha kitu ambacho wanacho. Akipata muda wa kutosha kwenye ligi kuu, kwenye klabu bingwa, na mimi ana kitu. Karabaka sio mbovu, ni mzuri, ni muda tu, basi hao ni vijana. Lakini sina mashaka nao. Kwa hata Chasambi na yeye ni ingizo zuri kwa sababu ni chaguo la mwalimu na ni mzuri, wote tunamjua, ni mzuri.
Usajili mzuri kwa sababu Baba Kasali tumemuona na Karabaka pia tumemuona.
Ila wachezaji wawili kwa upande wangu mimi sikuwaona, ila na imani kama viongozi wameona jicho lao kama ni wachezaji wazuri wanaweza kutusaidia, watatufikisha mbali, kwa sababu wao ndo wanajua zaidi kuliko hata sisi. Sisi mpaka tuone kwenye pinchi mtu anatofa vipi, mwisho wa siku jambo litakamilika. Lakini naamini utakuwa ni usajili mzuri na utakaotuvusha kutoka sehemu fulani kufika sehemu nyingine.
Hao ni mashabiki wa Simba. Nao mashabiki wa Yanga wamepongeza usajili uliofanywa wakisema kwamba wanaamini usajili huo utaleta tija na kuifanya timu hiyo kuendelea kuwa tishio kwenye ligi kuu ya NBC pamoja na michuano mingine ikiwemo kombe la shirikisho la Azam Sports Federation pamoja na ile ligi ya mabingwa Afrika.
Nimefurahi sana kwa usajili waliofanya Engineer Hersi, kukata wale kuleta, sio kuleta jitu, bali kuna mtu na jitu lile inaitwa jitu. Ukiondoa Kongo lile ni jitu. Ila ile jitu nacholombea mimi dua kwa mimi kwa mshabiki wa Yanga kilia kindakindaki gwede. Yaani namuombea dua kwa upepo hapa mkubali aingie kwenye mfumo, tutampa ushirikiano wa pamoja na sisi tuko vizuri kwa ushirikiano, tutampa ushirikiano vizuri. Japo wanasema zaidi ya Mayele, hii kama hivi mimi kwa mimi mshabiki siwezi kusema zaidi ya Mayele. Mayele mtu mwingine kitu kingine. Ila huyu wiki chuma kilichoingia hiki chuma na sisi hiki chuma. Washabiki wa Yanga wenzangu, tukipe nguvu na siku itapoanza kuanza kazi kwa tusimame tukipigie sana makofi ili ajue kama kuna watu tunahitaji kitu gani, alitambue.
Swala la usajili sina shaka nalo. Sina shaka nalo kulingana na huyu educated. Educated, nikisema educated nadhani unafahamu. Engineer Hersi educated uwaga akosei. Mimi nina kumbukumbu naye nzuri kuhusu swala la football, na tangu engineer anaingia nilisema kabisa sasa hivi Yanga hatuna pressure tena. Msimu uliopita wakati anaondoka Fiston Kalala Mayele, bingwa jini la magoli nchi hii, Yanga wengi walikuwa na wasiwasi. Mimi kama mshabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa, mabingwa wa kihistoria.
Napenda kuupongeza uongozi wa Yanga Afrika chini ya rais wetu Engineer, kwa sababu kile ambacho tulikuwa tunakitaka wao wamekwenda kukifanya. Kwa sababu tulikuwa tuna tatizo la mshambuliaji wametuletea, umeona. Na Augustine Okrah kila mtu anamjua wasifu wake. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi Yanga Afrika, usajili waliofanya viongozi, sisi tuko pamoja nao na tunajua mwezi wa pili nini tunaenda kufanya.
Huu ni MshikemshikeViwanjani. Karibu kwa mara nyingine tena katika MshikemshikeViwanjani. Nikujuze kwamba tuna furaha kubwa kukutangazia rasmi kwamba Ecobank ndiye mkuu wa huduma za kibenki katika michuano ya mataifa Afrika AFCON 2023 inayoendelea kule Ivory Coast tangu Januari 13 na ikitarajiwa kukamilika Februari 11 mwaka huu. Ecobank tunajivunia kuunganisha pamoja Waafrika kwenye mashindano haya makubwa yenye msisimko katika ukanda wa Afrika, wakiwa mmoja ya wadhamini wa mashindano hayo. Fungua akaunti au tumia akaunti yako sasa ya Ecobank. Tafadhali weka amana katika akaunti yako, ujiweke katika nafasi ya kushinda zawadi za kusisimua za AFCON. Tumia akaunti yako, fungua fursa lukuki. Wasiliana na Ecobank kwa simu ya bure namba 0800110021 au tembelea matawi ya Ecobank yaliyopo Dar es Salaam, Mwanza pamoja na Arusha kuweza kupata maelezo zaidi. Endelea kuishangilia Taifa Stars katika michuano hii ya AFCON. Ecobank, mshirika mkuu wa huduma za kibenki katika michuano ya AFCON. A better way, a better Africa. Kutoka hapo tuelekee kule jijini Mwanza ambako mkuu wa mkoa huo Amos Makalla katika kuhakikisha mkoa wa Mwanza unakuwa na timu inayoshiriki NBC Premier League msimu ujao na kuzinusuru timu kushuka daraja. Mkuu huyo wa mkoa anatarajia kuwakutanisha wadau wa michezo mkoani humo ili kuweka mikakati ya kuhakikisha wanazisaidia timu za Pamba, Copco pamoja na Mapinduzi FC kiuchumi. Akizungumza na wadau wa soka na viongozi wa timu hizo, licha ya kutoa motisha shilingi milioni 6 kwa klabu hizo na kuwataka wadau kuungana ili kufanikisha azma ya mkoa huo kuwa na timu imara na zenye ushindani kwenye ligi kuu zinazocheza. Innocent Alois ana taarifa zaidi.
Ni kikao cha mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla na waandamizi wa timu tatu za Pamba, Copco na Mapinduzi FC.
Matarajio yangu ilikuwa tuitishe mkutano wa wadau au chakula cha jioni, watu mbalimbali watuchangie tupate fedha Alafu tusaidie timu zetu hizi.
Matamanio ni kuhakikisha hakuna timu inashuka daraja, bali kupata timu ya ligi kuu msimu ujao.
Dhamira yangu ni nyeupe kabisa kuhakikisha Mwanza inarudisha hadhi yake ya kutoa vipaji na kutoa timu zenye ushindani katika mkoa wa Mwanza.
Makalla anaamini juhudi pekee pasi na motisha si kitu.
Kwa hiyo angalau mkitoka hapa basi milioni mbili mbili. Najua milioni 2 una hakika wa Costa, ila kwa Pamba naitoa kwa ajili ya wachezaji.
Nikuahidi ushirikiano wa kutosha kwa niaba ya wenzangu, lakini kuombe tuendelee kushirikiana kama ulivyosema.
Kauli yako leo imeendelea kutuongezea matumaini na kuona kuwa unatambua juhudi ya kile tunachokifanya.
Chana championship mwakani, labda huwezi jua kabla hatujafanya uchaguzi mkuu wa Tanzania, labda tutakuwa ligi kuu.
Hata hivyo, Makalla anakemea tabia za uzandiki, fitina na unafiki, akihimiza mshikamano daima.
Mapinduzi tunataka apande, alafu sisi wana Mwanza baadhi yetu tunakuwa sehemu ya wageni kuididimiza Mapinduzi, sio jambo zuri. Kwa wana Mwanza wote tuwe kama ugomvi wa Kulwa na Doto. Ukimchokoza Doto, Kulwa ananunua ugomvi. Lakini pia niwaombe makampuni mbalimbali ambayo yako katika mkoa wa Mwanza ambayo yanaweza yakafadhili, tuingie kusaidia.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Kocha mkuu wa maafande wa Tanzania Prisons Ahmad Ali amekiri kuacha baadhi ya wachezaji baada ya kujiridhisha na ripoti ya daktari wa timu hiyo, huku akiweka bayana mipango yake ya kuendelea kufanya vema kunako NBC Premier League. Pia amesema kusimama kwa NBC Premier League kumewapa nafasi ya kufanya maboresho kwenye kikosi chake, ikiwemo kuziba nafasi zilizoachwa na wachezaji kupitia usajili wa dirisha dogo lililofungwa Januari 15 mwaka huu. Kauli hiyo imeungwa mkono na mlinda mlango wa klabu hiyo Musa Mbise, ambaye amesema hakutakuwa na pengo lolote licha ya kuondoka kwa baadhi ya wachezaji walioachwa kupitia dirisha dogo.
Kila mtu anajiandaa kwa maandalizi yake. Kikubwa ni kurespect ligi ngumu. Ligi ngumu, mechi sio easy, sio easy. Unaweza ukaput kila kitu na unaweza ukapoteza, na unaweza kuwa huko kwenye maandalizi ya kawaida pia ukapata matokeo, lakini so hakuna mtu ambaye atamani kuona mwendelezo ambao tumeanza nao na kuendelea mpaka sasa ambapo ligi ilisimama. Kila mtu anatamani hilo. Hata wewe afisa naamini huko Mbeya unatamani kuona Prison na mwendelezo huo. Kwa hiyo hiyo ipo ni fikra ya kila mtu, kila mchezaji, management, mtu yoyote anawaza kwamba nao kuona consistency ya Prison kwenye mwendelezo wa hichi ambacho tulikianza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusimamie tuwe salama, basi inshallah tutakuwa vizuri.
Maeneo mengi sana mwalimu kagusia, maeneo ya umakini, maeneo ya kuachia mpira haraka, maeneo ya kuzingatia kwenye cross, kwa sababu ukiangalia katika ligi hii ni magoli mengi sana ya cross ndio yanapatikana. Kwa hiyo tumetumia sehemu hizo kwa ajili ya kujiweka fiti kukabiliana na wapinzani wetu watakaokuja.
Nayo timu ya Biashara United kutoka kule Mara imefanikiwa kukamilisha usajili katika dirisha dogo ikiwa na mikakati wa kuimarisha kikosi hicho kinachopambana kurejea katika NBC Premier League. Kocha mkuu wa timu hiyo Amani Josia amesema sehemu kubwa ya timu yake imesajili wachezaji iliyowataka, huku akielezea michezo mitatu inayokuja.
Biashara tumefanikiwa kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu, hasa hususan maeneo yote. Nafikiri tumeweka ushindani, sio kwamba tulikuwa na mapungufu kwa namna yoyote ile, isipokuwa tumeweka wachezaji ambao kwa raundi hii inayofuata, raundi ya pili ni raundi ambayo ni ya ushindani zaidi. Kwa hiyo tumejaribu kuongeza wachezaji wenye experience kwenye maeneo yote ya ulinzi, eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji. Tunashukuru uongozi wetu wa Biashara United chini ya rais wetu Revocatus ametusaidia kwa sababu ripoti tuliyopeleka ameitekeleza vizuri. Ni matarajio yetu kwamba wachezaji walioongezwa wataongeza nguvu kwa kiasi kikubwa sana. Na sasa hivi tumecheza mechi mbili za nyumbani kwenye raundi ya pili, tunaenda kwenye mechi za ugenini ambazo tuna mechi ya Copco ya kwanza, Pamba, alafu na Stand, mechi tatu za ugenini. Ni mechi ambazo ni ngumu sababu tunafikiri kwamba raundi ya pili ni raundi ya kufa na kupona, ni raundi ambayo hata timu iliyoko chini ina nguvu kwa sababu hakuna timu ambayo inapenda kushuka, lakini pia kuna washindani wale ambao wanataka ubingwa. Kwa tunaamini kwamba tunahitaji kufanya maandalizi ya juu sana, hususan kucheza kwa discipline kwenye mechi za ugenini, lakini pia ni matarajio yetu ili kusudi tuwe kwenye track ya kusema kwamba tunataka kupanda ligi kuu, lazima tushinde pia mechi za ugenini kama hizo.
Hebu tupate kidogo kinachoendelea katika dimba la Rapo Kuu kule Ivory Coast ambako Morocco inakabiliana na Tanzania.
Mchezo uko katika dakika ya 67 na bado Morocco anaendelea kuongoza kwa bao 1-0 huku Tanzania ikiendelea kuwania kupata ushindi wake wa kwanza katika michuano hiyo ya AFCON tangu iliposhiriki kwa mara ya kwanza mwaka 1980. Tunayo furaha kukutangazia tena kwa mara nyingine kwamba Ecobank ndiye mdhamini mkuu wa huduma za kibenki katika michuano hiyo ya AFCON inayoendelea huko Ivory Coast tangu Januari 13, ambayo tamati yake itakuwa ni Februari 11 mwaka huu. Ecobank inajivunia kuunganisha pamoja wa Afrika kwenye mashindano haya makubwa yenye msisimko katika ukanda wa Afrika, wakiwa mmoja ya wadhamini wakubwa wa mashindano hayo. Fungua akaunti au tumia akaunti yako ya Ecobank sasa. Weka amana katika akaunti yako ili ujiweke katika nafasi ya kushinda zawadi za kusisimua za AFCON. Na unaweza ukaendelea kutumia akaunti yako ili uweze kufungua fursa lukuki. Wasiliana na Ecobank kwa simu ya bure namba 0800110021 au tembelea matawi ya Ecobank yaliyopo Dar es Salaam, Mwanza na Arusha kuweza kupata maelezo zaidi. Endelea kuishangilia Taifa Stars katika michuano hii ya AFCON ukiwa na Ecobank. Ecobank, mshirika mkuu wa huduma za kibenki katika mashindano ya AFCON. Ecobank, better way, better Africa. Ndiyo tamati ya MshikemshikeViwanjani. Siku mwema.